Mfuatiliaji na mtazamaji wa Daily News Digital, ikiwa leo ni Novemba mosi mwaka 2021, ni mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Katika kesi hii, katika maelezo ya awali hapa mahakamani, imeelezwa kuwa Sabaya na wenzake hao wamejipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Evarist Mroso kinyume na sheria, ambapo wakiwa na kigezo cha kumtishia kuwa kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi. Sasa katika mwendelezo wa usikilizaji shauri hilo kwa upande wa jamhuri leo ilikuwa ni shahidi namba 8 Johnson Kisaka, ambaye huyu ni afisa wa TAKUKURU. Baada ya maelezo mengi ya ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha, alikuwa na vielelezo juu ya maelezo hayo, ambapo akaiomba mahakama katika siku hiyo ya Alhamisi hapa mahakamani kuwa iweze kupokea vielelezo hivyo. Vielelezo hivyo ni nyaraka mbalimbali za uchunguzi aliofanya wa tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza. Baadhi ya vitu ambavyo ni nyaraka mbalimbali ilikuwa ni form namba 28 na form namba 29 pamoja na flash yenye baadhi ya linki za video za CCTV kamera ya benki ya tawi la kwa Mrombo CRDB. Na baada ya kuiomba mahakama ipokee vielelezo hivyo, mawakili wa upande wa utetezi waliweka pingamizi juu ya upokeaji wa vielelezo hivyo na hoja mbalimbali za kisheria zikazuka mahakamani katika siku hiyo ya Alhamisi ya wiki iliyopita kwa mawakili wote upande wa utetezi pamoja na upande wa jamhuri, mpaka muda wa mahakama ukafika tamati, na hakimu anayesikiliza shauri hili Daktari Patricia Kisinda akaahirisha mpaka siku hii ya leo, na akaeleza mahakama kuwa kabla ya mwendelezo wa usikilizwaji katika siku ya leo atatoa maamuzi madogo juu ya swala hilo. Na maamuzi madogo ambayo katika siku ya leo ameyatoa ni kuwa hoja za mawakili wa upande wa utetezi hazikuwa na mashiko na vielelezo hivyo mahakama ikaweza kuvipokea. Na baada ya upokeaji wa vielelezo hivyo, mawakili wa upande wa jamhuri wakaiomba mahakama iweze kuonyesha sinema ya video ambazo zipo katika flashi ambayo Johnson Kisaka ameiwasilisha katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Sinema hii ambayo imeletwa hapa mahakamani kama kielelezo kwa upande wa jamhuri inaonekana kuwa na engo tatu za uchukuaji wa video hizo, kwa maana ya kamera tatu zilitumika kwa ajili ya kurekodi video hizo. Kamera moja inaonyesha nje ya benki hii, lakini kamera ya pili inaonyesha ndani ya benki, na kamera ya tatu inaonyesha sehemu ya kaunta, kwa maana ya sehemu ambayo inatumika zaidi kwa ajili ya huduma mbalimbali za utoaji na upokeaji fedha. Lakini sisi Daily News Digital tumejielekeza zaidi katika kamera namba 3 ambayo ilikuwa eneo la kaunta, sehemu ambayo watu wanapata huduma ya kifedha zaidi katika benki. Ndani ya benki palikuwa na wateja ambao walionekana kama wanasubiri huduma, lakini dakika chache pakaingia watu wawili, mzee mmoja ambaye ameonekana kuvaa overall mithili ya fundi akiwa ameambatana na kijana mmoja aliyevaa kofia nyeusi, fulana yenye mistari inomzunguka, pamoja akiwa amevalia suruali nyeusi.
Commissioner General of Immigration Service Eliminata Matinga dhidi ya Mathias Makinda. Tuhumiwa Sahara.
Mzee mwenye overall akachukua karatasi na kuanza kuandika mithili ya taratibu za kuweka ama kutoa pesa, huku kijana yule akiwa pembeni yake. Baada ya kumaliza kujaza karatasi ile, majira ya saa 10:21, mzee mwenye overall anafika kaunta, anampa mhudumu karatasi, huku kijana aliyeambatana naye mwenye kofia nyeusi anahama kutoka kwenye benchi na kumsogelea mzee alipokuwepo dirishani. Tukiwa hatusikii sauti, mhudumu aliyekuwa ndani ya benki anamuongelesha kijana mwenye kofia, kijana anamtazama mzee mwenye overoli, kisha wanatikisa vichwa mithili ya maelewano. Mhudumu anaendelea kumsikiliza mzee mwenye overoli. Baada ya muda kidogo, ilipofika saa 10:50 jioni, sinema inaonyesha mhudumu anatoka kwenye chumba cha kuhudumia wateja na ndani ya chumba hicho kikiwa hakuna mtu. Lakini ilipofika saa 11:2 na sekunde 7, nje ya chumba cha huduma kupitia kioo anaonekana mzee mwenye overoli na kijana mwenye kofia nyeusi wakihesabu maburungutu mithili ya pesa. Lakini ilipofika saa 11:03 jioni, sinema ikaendelea kuonesha mzee mwenye overoli na kijana mwenye kofia nyeusi wakikabidhiwa boksi walilolibeba kuelekea nje. Ghafla walipokaribia kutoka nje, kijana mwenye kofia nyeusi akamwachia mzee alibebe peke yake boksi lile. Walipotoka nje kabisa, boksi likaingizwa kwenye gari ndogo mithili ya gari ya bluu, siti ya mbele. Nyuma akaingia yule kijana mwenye kofia nyeusi, kisha mzee mwenye overoli ya gereji akapanda upande wa dereva na kuwasha gari na kuondoka.
Kesi hii imeahirishwa mpaka katika siku ya kesho ambapo mawakili wa upande wa utetezi watapata nafasi ya kuuliza maswali ya dodoso juu ya maelezo au maushahidi wa washahidi huyu namba 8 kwa upande wa Jamhuri Johnson Kisaka ambaye ni afisa TAKUKURU. Mimi ni Apollo Benjamin wa Daily News Digital. Kumbuka kesi hii ni ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake 6. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la habari leo underscore tz, lakini katika habari mbalimbali za michezo na burudani tunafahamika kwa jina la Sport Leo kwenye magazeti pamoja na mitandao yetu ya kijamii. Asante, endelea kuwa nasi.